Asanteni sana. Ndugu wana Simba, ifuatayo ningependa kutoa taarifa ya fedha kwa mwaka 2023 2024, lakini pia nitatoa bajeti kwa mwaka 2024 25. Kabla sijatajia bajeti ya mwaka 2024 25, ningependa kuwarudisha nyuma bajeti ya mwaka 2023 24. Katika bajeti ya mwaka 2023 24, klabu ya Simba ilipanga kukusanya shilingi bilioni 25 milioni 30 laki 7 22 na 300. Lakini tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 22 milioni 553 laki 3 69 228. Kwa hiyo tulikuwa na mapungufu ya bilioni 3 ambapo hatukuweza kufikia malengo tuliokuwa tumejiwekea kukusanya bilioni 25. Na sababu ambazo zilipelekea tusiweze kukusanya bilioni hizo tatu ni kutokufika katika malengo tulikuwa tumejiwekea katika CAF Champions League, kwa sababu tulikuwa tumetazamia kupata kiasi cha pesa kule, lakini pia kuna baadhi ya wadhamini tulikuwa tumewalenga kuweza kuwapata, hatukuweza kuwapata. Kwa hiyo ikapelekea deficit ya shilingi bilioni 3. Vile vile tulipanga kutumia shilingi bilioni 25 milioni 423 laki 997 354, lakini tukaweza kutumia bilioni 23 milioni 696 laki 3 18 250 235. Kwa hiyo katika bajeti tulikuwa tumepanga kutumia bilioni 25, lakini tukaweza kupunguza kidogo, tukawa tumetumia bilioni 23. Kwa hiyo tukawa tumesevu au tumepunguza bajeti ya bilioni 1 milioni 727 laki 679 119. Hivyo basi kwa mwaka 2023 tukaondoka na deficit ya bilioni hizo tatu ambazo tunaenda kuzionyesha katika mwaka unaofuata wa fedha 2024 25. Kabla sijaenda katika bajeti ya mwaka 2024 23, ni wajibu wangu kuwaonyesha ni matumizi haya tumeweza kutumia katika nini na nini. Katika mishahara ya wafanyakazi pamoja na signing fee tumetumia shilingi bilioni 13 laki saba, bilioni 13 milioni, sorry, naomba nirudie. Tumeweza kukusanya bilioni 13 milioni 743 laki tatu na elfu tatu mia tatu themanini na nane. Lakini katika kodi tumeweza kulipa kodi mbalimbali ikiwepo majengo ya wachezaji, lakini kodi ya kambi ya wachezaji tumeweza kulipa shilingi bilioni 1 milioni 305 laki saba tisini na tisa na kumi na sita. Lakini gharama za usafiri tumeweza kulipa shilingi bilioni 2 milioni 384 laki moja kumi na moja mia moja hamsini na tisa. Lakini gharama za kambi pamoja na gharama za mchezo mechi tumeweza kulipa shilingi bilioni 1 milioni 33 laki saba na kumi mia sita na tano. Matumizi ya ofisi pamoja na IT au gharama za teknolojia tumeweza kutumia shilingi milioni 164 elfu nane mia saba kumi na nne. Lakini swala la masoko ambayo ni marketing promotion tumeweza kutumia shilingi milioni 147 laki mbili thelathini na saba mia nane na hamsini. Lakini pia tumeweza kutumia shilingi bilioni 1 milioni 796 laki sita na sitini na mbili mia nane arobaini na moja ikiwa ni gharama za kodi ya serikali pamoja na gharama zingine za kisheria. Kwa hiyo kwa jumla kabisa ukijumlisha matumizi yote hayo unaweza kuona tumeweza kutumia kiasi cha shilingi bilioni 23 milioni 696 laki tatu kumi na nane mia mbili thelathini na tano. Kwa hiyo baada hayo ndio yalikuwa ni mapato na matumizi kwa mwaka 2023 24. Kwa ruhusa yenu mwenyekiti, kama nitaruhusiwa niweze kuendelea na bajeti ya 2024 25.
Haya, malizia.
Katika mwaka wa fedha 2024/25, klabu ya Simba imepanga kukusanya kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Katika fedha za udhamini ambaye ni MBet mdhamini mkuu, klabu ya Simba imepanga kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 938 laki 5 71 428. Kit supplier ambaye ni Sunderland tumepanga kukusanya shilingi bilioni 1 na milioni 500. Lakini udhamini kutoka kampuni ya MTL Ecof tumepanga kukusanya shilingi milioni 150. Kampuni ya A1 tumepanga kukusanya shilingi milioni 250. Lakini sponsorship for Women League, udhamini wa ligi ya wanawake tumepanga kukusanya shilingi milioni 30. Lakini MBet katika kudhamini mkutano mkuu kama hivi tumepanga kukusanya shilingi milioni 50. Lakini NBC sponsorship ligi ya mdhamini mkuu wa ligi tumepanga kukusanya shilingi milioni 155 laki 2 na elfu 6 na 800. Mo Assurance tumepanga kukusanya shilingi milioni 40. Simba Day sponsor tumepanga kukusanya milioni 275. Serengeti Breweries tumepanga kukusanya shilingi milioni 500. Kwa upande wa udhamini jumla yake tumepanga kukusanya shilingi bilioni 5 milioni 888 laki 7 78 228. Na mia kipengele kingine cha udhamini ambacho tunaita ni TV rights. Mdhamini wetu mkuu ambaye ni Azam TV anatudhamini kwenye kipindi chetu cha Simba TV. Tumepanga kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 3. Lakini Azam TV rights katika upande wa ligi, haki za matangazo tumepanga kukusanya shilingi milioni 480. Lakini fedha za zawadi, yani prize money, tumepanga kukusanya katika Kombe la Mapinduzi shilingi milioni 35. Lakini prize money kutoka kwa MBet kwa kufika CAF Champions League, tukifika kwenye group stage, MBet kama mdhamini wetu mkuu pia tunatarajia kukusanya shilingi milioni 100. Lakini katika mashindano ya CAF tumepanga kwa sababu tumejiwekea malengo ya kufika kama tutafanikiwa kufika finali, tumepanga kukusanya shilingi bilioni 5 na milioni 800. Nikienda kwenye kipengele kingine cha mapato katika gate collection, katika mechi za ligi tumepanga kukusanya shilingi milioni 400. Lakini gate collection katika kipengele cha Simba Day tumepanga kukusanya milioni 454 laki 9 13 748. Lakini fedha za gate collection katika mechi za CAF tumepanga kukusanya shilingi milioni 748 laki 2 na 50 901. Vyanzo vingine vya mapato. Kodi ya pango katika jengo letu la Kariakoo tumepanga kukusanya shilingi milioni 500. Lakini ada za wanachama pamoja na mashabiki tumepanga kukusanya bilioni 1 milioni 440. Lakini fedha kutoka katika Simba App na vyanzo vingine vya digital platform tumepanga kukusanya shilingi milioni 400. Lakini transfer for players, kuuza wachezaji nje ya nchi, tumepanga kukusanya shilingi milioni 556 na laki 8. Vyanzo vingine vidogo vidogo vya mapato tumepanga kukusanya shilingi milioni 250. Kando na hapo, mwekezaji wetu ambaye ni Bwana Mohamed Dewji katika bajeti ya mwaka 2024/25 amepanga kutoa shilingi bilioni 7. Naomba nirudie jamani. Katika bajeti ya mwaka 2024/25 mwekezaji wetu Mohamed Dewji amepanga kutoa shilingi bilioni 7. Nani kama Mo jamani? Makofi mengi tafadhali kwa Mo Dewji. Na kwa kusisitiza tu, sio kana kwamba ameahidi kutoa hizi fedha, tayari ameshatoa na zipo kwenye akaunti ya Simba Sports Club na zimetumika kwenye usajili wa mwaka 2024/25. Kwa ruhusa yenu naomba sasa nihamie kipengele cha matumizi. Hicho kilikuwa ni kipengele kimoja cha mapato ambayo tunatarajia kukusanya katika mwaka huu wa fedha 2024/25. Upande wa matumizi, Klabu ya Simba imepanga kutumia shilingi bilioni 6 milioni 140 na laki 7 katika mishahara pamoja na transfer mbalimbali za wachezaji. Vile vile klabu ya Simba imepanga kutumia shilingi milioni 140,458,600 katika tiketi za ndege kusafiri ndani na nje ya nchi. Lakini klabu ya Simba pia imepanga kutumia shilingi bilioni 3 milioni 129,850,000 katika bonus za wachezaji ili kuweza kuwatia morali. Kwa mfano msimu huu tunataka tuweze kuchukua ubingwa wa ligi, lazima tuweze kutia hamasa kwa wachezaji wetu. Lakini gharama za kisheria za uvunjaji wa mikataba mbalimbali kwa wachezaji tumeweza kupanga shilingi milioni 340,100,000. Kodi ya pango tumeweza kupanga shilingi milioni 885,122,400. Vibali mbalimbali vya kufanya kazi vya wafanyakazi na wachezaji wa kigeni tumepanga kulipa shilingi milioni 169,800,000. Pre-season tulipanga kutumia shilingi milioni 356,550,000. Gharama za kambi kwa timu za vijana na timu kubwa pamoja na timu za wanawake tumepanga kutumia shilingi milioni 600,200,000. Katika mechi za kimataifa tumepanga kutumia shilingi bilioni 1 milioni 744,487,500. Gharama za mechi senior team expenses tumepanga kutumia shilingi milioni 67,300,000. Simba Queens kambi tumepanga kutumia shilingi milioni 21,428,000. Timu ya vijana tumepanga kutumia shilingi milioni 131,520,000. Gharama za kisheria pamoja na kodi za serikali tumepanga kulipa shilingi milioni 805,500,000. Simba Day tulipanga kutumia milioni 308,970,000. Gharama za IT pamoja na uendeshaji wa Simba App pamoja na promotion mbalimbali zitakazotumiwa kwenye digital platform tumepanga kutumia shilingi milioni 361,650,000. Gharama za matengenezo ya magari tumepanga kutumia milioni 30,600,000. Gharama za vikao mbalimbali tumeweza kupanga shilingi milioni 190. Matumizi mengineyo tumeweza kupanga shilingi milioni 305. Kwa hiyo ukijumlisha matumizi yote hayo kuanzia huko juu mpaka chini tunapata shilingi bilioni 25 laki nne na kumi na, sorry, bilioni 25,411,799,500. Kumbukeni mwaka 2023/24 niliwaambia tulikuwa tuna deficit, tuweza kutumia zaidi ya kile tulichokipata. Kwa hiyo kuna madeni tumeyabeba kuja kuyaweka mwaka 2025 ambayo ni shilingi bilioni 3 na milioni 26. Kwa hiyo ukijumlisha yote matumizi tumepanga kutumia bilioni 28,437,317,365. Ndugu wanachama, pamoja na mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante kwa uwasilishaji. Naomba wanachama, hizi taarifa zilizowasilishwa, ambaye anadhani anataka kufanya jicho la tatu la uangalizi, zipo taratibu za kufuata na kupata nakala. Hatuziwasilishi hapa kwa sababu unaweza ukaipokea mtu akaanza kuisambaza huko kwa wapinzani wetu na tukaanza kuingia katika mashaka mengine. Kwa hiyo zipo taratibu, sisi tunafuata compliance ya 100% na taratibu zote zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba hilo tulizingatie. Tunakushukuru katika uwasilishaji wako. Sasa niwaombe waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, tunao wajumbe wa baraza la wadhamini